Ruto anatengeneza siasa yake. This guy hawana agenda. In fact, they are wasting time ya Kalonzo. The only person ambaye ana agenda ya nchi hii ambaye ametembea na Raila for 15 years.
Welcome back to my channel at Iano Show KE. So tunakuletea channel story ambazo zina trend za politics hapa nchini Kenya. So ni majuzi tu tumeenda kuona ile muungano ambao umeleta wale vigogo wa opposition hapa Kenya. Na tumeweza kuona Matiang'i alikuwa nje ya nchi kidogo, ameweza kurudi na akaweza kuingia katika ule mkutano. So niko hapa na Mr. Jeremiah Kioni. Tuweze kujadili, je, huu muungano unaweza kumng'oa Ruto 2027 ama itageuka vipi? Karibu sana.
Ya hii muungano ya Kalonzo, Gachagua, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, the former Attorney General and the former CS, I don't know Muturi ama his name. Hii muungano panao haiwezi work kwa sababu haiwezi work kwa sababu ni watu wanacheza.
Haiwezi work. Haja wanacheza kwa hivyo.
Wanacheza because politics is about game of numbers. Now Gachagua, when we talk about Gachagua, nimeona watu wengi wana praise Gachagua. I have been outside of the country for the last 2 weeks and I have been in Kitale before I go to Uganda. And nilipokuwa Kitale, unapata watu kabila ambayo inaongelea Gachagua, it's all Kikuyus. Now tukianza kuongea about Kikuyus, Kikuyus are divided. And I will tell you this hii muungano ya Gachagua and whatever, haitaenda mbali because Kikuyus are smart. Kikuyus are just playing with the mind of Kalonzo. Kikuyus wanakuambia kwamba tuko na Kalonzo, na nimeona statement ya Gachagua akisema lazima awe kwa debe. Then ukikuja lineup ya hiyo ya Central, we have Martha Karua, we have Peter Kenneth, we have Muturi, we have Gachagua. Mention them, wako kama tano. And this guy wameshaona the repercussions ya kusupport mtu to being a second guy, because vita yao na Ruto si ya kwamba wapendi Ruto, ya kwamba wako number 2. So watakuwa na hakika gani kama Kalonzo pia akiwa number 1 watakuwa safe? So kivyo vyote Kikuyus wanakuja kusimama na mtu. Then ukiangalia tena the same Kikuyus people from Central, unapata Uhuru ana support nani? Ana support Matiang'i. Haya, Kalonzo anataka, Matiang'i anataka, Eugene Wamalwa and whatever, wote wanataka. So unapata hii vitu hawana. So kama namba ya Central, Central wanaenda kugawanyika for the first time, I am telling you. Hawata vote kwa debe moja. Because kuna debe ile ambayo itapush ya kwamba we should support somebody else ambayo ni Kalonzo maybe. Then kuna ama Matiang'i. Then kuna ile group ambao watakuja waseme ya kwamba no, tumeona njia ya kusupport tukiwa namba 2 tunadhulumika, so lazima tusimame. So kuna watu watasimama. So vote ya Central inaenda kugawanyika. Ikishagawanyika hawako blocked. Hawataenda kwa Ruto, hiyo nimekuhakikishia. Whatever watagawanyika, lakini hawataenda kwa Ruto. Now angalia Jeremiah, angalia Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa hata kaunti yake ya Trans Nzoia hawezi sanya watu. Na politics is about numbers. Politics is about your tribe also supporting you. So ukienda Western ambayo Wamalwa anatoka, Wamalwa ana watu. So mtu ambaye ana watu pale ni Kalonzo peke yake. Na Kalonzo hawezi peke yake. Because hata ukiangalia ile masharti, ukitaka kujua Gachagua is not supporting Kalonzo. Anamwambia ya kwamba in fact anapatia watu masharti. Ati akina Kalonzo, nendeni katika nyumba yenu, sijui mukam with what? The only person ambayo mimi naweza ona saa hii akiwa sharp ni Stephen Kalonzo Musyoka. Atafute maungano mengine ambayo si ya Gachagua. Asidepend watu wa Central. Yeah.
Labda tumeona Gachagua anasema kwamba yuko na wao, lakini wajue logbook inatoka wapi? Mount Kenya. Kiwe pale ile statement ya Gachagua inaweza vunja hao jamaa.
Yeah, huwezi sema ya kwamba ni kama nakupatia kitu na niko na gun kwa mfuko. So hiyo ndio kitu Gachagua anajaribu kufanya, ya kwamba nakupatia pesa in one way, hakuna hiyo pesa itakusaidia. Because siwezi nikaweka pesa mbele yako at the same time nimekutolea gun.
So unaposema ya kwamba tutasupport mtu lakini logbook ni yetu, yaani kwa njia nyingine anasema wewe utakuwa hapo as a puppet. Ni nani atakuwa president as a puppet? Who is that? Hakuna Kenya hii. And two, wacha nikwambie, sometimes sahii unaweza fikiria ya kwamba Gachagua is winning. Gachagua is not winning. That team is not winning. Even the time hata ile group ya Ruto, hata Raila kuna possibility watu ambao wako kwa Ruto wataondoka na watu ambao wako kwa Gachagua hii group pia wataondoka. So hii si time ambayo tunaweza sema ya kwamba hii team itatoa Ruto. Coming 2027 ndio tutajua akina nani wametoka kwa Ruto, akina nani wametoka kwa hii group ya kina Kalonzo, then from there tutajudge. But for now hii group Gachagua, Kalonzo, hawa ni watu ambao wako jobless. They are just making noise in this nation.
So they are jobless, they are making noise in this nation.
Yes.
So what about tumeweza kuona Matiang'i ameweza kupanga lineup yake kuanzia next week kama mwezi ujao ataanza kwenda kwa ile homecoming ceremony ya kuenda kuangalia ground yake kuanzia nyumbani. Kiwewe labda Matiang'i naye ana nini?
Matiang'i hata angalie home ground yake. Maybe anataka kuwa kingpin ya wa Kisii. Hiyo inakuwa available kwake. Maybe that. Lakini nationally no, Matiang'i hana record. When we come to politics, Matiang'i tutakumbuka mambo ya Yala. Matiang'i tutakumbuka mambo ya net.
Na school bus. Na school bus.
Na no, what in politics hatuangaliagi the records ambayo umefanya. Tunaangaliaga the other side, yale mabaya. Na kama Matiang'i alikuwa rude akiwa CS, what's about Matiang'i akiwa president? Better Ruto mara 10. Yeah. Look at Matiang'i akiwa CS of Interior. Look at Matiang'i akiwa CS of Education. Look at how that guy was rude. Then uniambie that man umpatie power. You are joking unless you want to mess with the nation. So Matiang'i no. Matiang'i hawezi uzika. Kando even in Kisii Matiang'i hauziki unless you tell me the governor wa Kisii Simba Arati is 100 times than Matiang'i. So Matiang'i is a joker. Maybe anatafuta kingpin ya Kisii whereby also hataweza. Matiang'i anadanganywa na Onyonka.
Na huo.
No, Uhuru ni koti tu. Even Uhuru no. Na Uhuru akikusupport, kama Uhuru alisupport Raila, Uhuru akiwa president na Raila akupata. So Uhuru anataka kusupport Matiang'i akiwa nani? Yeah. So Matiang'i is just a joker. Homecoming for what? Hata wewe unaweza fanya homecoming na watu wakajaa. Si bora watu watakula mbuzi na watu wapiga ngoma na watu, hiyo does not determine that you are a leader. So Matiang'i hatuwezi muamini na leadership ya nchi hii. Maybe upande wa CS, whatever, ambassador hizo. Lakini ile top no. Then two, Matiang'i anatoka region gani? Kisii. Kisii, let us go to numbers. Kisii wako na wakiwa wengi sana, hawafiki even one point. Yeah. So better Kalonzo mara 20. Yeah. This guy has 600. Ni kama uongee Natembeya. Natembeya kwao Trans Nzoia ni wako 400. Then uniambie Natembeya anataka kuwa president. Kuna ile kuongea na kuna sasa the reality. The reality on the ground ya kwamba Matiang'i hana watu. Watu ndio kura. Tu Matiang'i hana trust ya watu. Yeah.
So tumetoka kwa Matiang'i, tuko hapo kwa Natembeya.
Natembeya.
Je, Natembeya ameweza kuonekana kwamba anakashifu sana serikali na yeye ni governor wa Trans Nzoia. Kiwe labda pale kuna nini pale?
Natembeya number one, anataka kuwa kingpin ya Waluhya. Yeah. So
Na ataweza?
anaweza kwa sababu ya generation ya sahi also huwezi wadanganya, na somehow amebuy nafsi ya vijana. Yeah. Hii people like Mudavadi and Wetangula, Kombo and whatever wamedanganya watu, and those old generation is over. So Natembeya anataka kuinuka with another generation. Na hii generation iko na Natembeya, iko na Edwin Sifuna, iko na this guy from Kisii ambao unasema, iko na Babu Owino, that generation. Yeah. So Natembeya being kingpin ya Western, hii atatoboa. Lakini president no.
So hatuwezi muamini pia yeye.
Hatuwezi muamini. Number two, number one, huwezi amini Natembeya kwa sababu Natembeya in the Rift Valley Natembeya ndiye alikuwa, I don't know, commissioner ya police huko Rift Valley. Watu waliuawa bwana. Natembeya na Matiang'i ni gora moja. Damu inanuka kwa mkono yao. So nothing new wanaweza leta katika nchi. Yeah.
Turudi pale kwa Martha Karua. Ameweza pia kuonekana kwa ile picha alipiga yote pamoja. Martha Karua naye vipi?
Martha Karua generation yake in politics iliisha. Martha Karua ni wale walikuwa wanasimama wanajiita Young Turks. Like now in our generation tunajiita Gen Z. Yeah. Katika Gen Z kuna wale ambao wanatulead kule top. So unawajua majina. So by that time Martha Karua alikuwa powerful, ilikuwa Martha Karua, James Orengo, Paul Muite, Raila Amolo Odinga. Yeah. And that generation is over. So there's nothing new ambao Martha Karua atatuletea. Now sisi watu wa 2000 ukituambia mambo ya Martha Karua tutakuregesha 2013. What Martha Karua, the stand of Martha Karua na 2007, the stand of Martha Karua akiwa na Kibaki na Wetangula. Martha Karua cannot be a leader. In fact, huo mama ni roho mbaya sana. Huo mama ni lawyer. Bas.
Cannot be a president ni roho mbaya. How ilikujaje?
Ya. Nilimsoma wakati wa 2007, ukiangalia clip the stand, yani damu imesimama na Kibaki ameshindwa, anasema lazima Kibaki awe pale. Na hiyo ndio Wetangula. So kuna watu naturally Kenya hii hawatakuwa president. Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Wetangula, Mudavadi, hiyo group hawezi kuwa.
Kalonzo hapana.
Kalonzo can be. Yeah. Niulize why Kalonzo can be a president.
So kabla hapo nataka tuangalie watu wote. Kuna huyu jamaa ambaye mbolea ilipotea akauzia watu mbolea mbaya.
Muturi.
Muturi pia tumemwona pale. Nini? Kuna huyu jamaa.
Yeah,
Na huyu jamaa vipi?
huyu jamaa is a joker. Kwanza number one is a joker. Number one alipatikana kwa guest house na mwanamke wa mtu. Then anasema alikuwa anafikiria ni bibi yake. Ujui kwako. So kama unaweza chukua bibi yako uende ulale naye kwa guest house, how can we trust you with our nation? Number two, ameleta mbolea, mbolea ya mawe. Mbolea ya mawe. Na mbolea ndio mambo ya mahindi and whatever, ndio chakula ambayo wananchi wanahitaji. Tunaweza muamini aje? Yani this group is a joker. The only person katika hii group ambayo mimi I can talk about ni Stephen Kalonzo Musyoka, but the other group, those are just jokers. So
Kalonzo ambaye umesema yeye ndo mtu ambaye unamwona kwa hiyo group ni mtu Why Kalonzo?
yeah. Kalonzo has been in the government for the last more than 30 years, since 85. The only scandal ambayo tumepata naye Kalonzo ni moja kwamba Moi alimpatia shamba, alimpa shamba ya NYS. So Kalonzo sio corrupt. One. Kalonzo is a peacemaker. Kalonzo is not like Raila. Raila is a troublemaker. It is like you put Babu Owino. Babu Owino and Raila, the same blood. Those are troublemaker. Even Sifuna can be a troublemaker. But Kalonzo is a peacemaker. You know, generation ambayo tuko naye saa hii, we are learned, my friend. Yeah. So we want somebody ambayo can be accountable. Kalonzo can be accountable. Kalonzo can listen. Kalonzo can reason. The problem with the politics of Kenya, tunataka mwizi, tunataka mtu muongo, tunataka mtu tough ambaye anaweza sema barabara ichomwe. No, hii barabara ni pesa yetu. So hatuhitaji mtu ambaye atatuambia tuchome barabara. Tunahitaji mtu ambayo anaweza akatulisten. Kalonzo can listen. Kalonzo anaweza tuliza temperature ya nchi. Mfano, Kalonzo alipelekwa, there's a time alipelekwa Sudan, wakati Sudan ilikuwa moto. Up to now hakuna ambassador amepelekwa huko ambaye alituliza hiyo nchi kama sio Kalonzo. Up to now that record. So Kalonzo anaweza kuwa the best president. The only problem with our nation ya kwamba tunasema Kalonzo ana pesa. Kalonzo ana pesa because he's not corrupt. Tunasema tunataka mtu tough. Ruto is tough. Why people are crying now?
Maybe tuangalie hivi. Ilikuwa 20 wakati wa Kibaki. Kalonzo alinunuliwa na Raila na Kibaki akaenda kule. So what about saa hizi 2027 Ruto akamwambia njoo hii side. Will that be possible?
In politics we say there's no permanent enemy as much as the interest ya supporters wake, because Kalonzo served the interest of people. Raila used the interest of people to enrich himself.
And that is why even up to now Kalonzo hajajump. Now, nataka nikutoe hii mambo mnasema Kalonzo alinunuliwa na Kibaki. No! Kalonzo hakununuliwa. Watu ambayo walitaka kudidimiza siasa Kalonzo ni watu wa ODM ikiongozwa na William Samoei Ruto. That ODM, that chungwa ndio walimnunulia Kalonzo nyundo hapa Adija. So na Kalonzo akaenda kwa debe. And that is why in the constitution of Kenya right now tunasemaga 50 plus 1. So in that 207 pia tulikuwa tunaangalia ni nani anaweza kusupport, tukapata 50 plus 1, although haikuweko. So it's about the game of numbers. So ilikuwa ni laziness na kiburi ya watu wa ODM ikiongozwa na William Samoei Ruto na Raila himself plus Anyang' Nyong'o, wakaona Kalonzo hafai. It was their high time when Kofi Annan akikuja, number one, wavute Kalonzo on their side. And because walichokoza Kalonzo na ile uhasama na hiyo kiburi, hawangeweza hivyo, waliona Kalonzo kama hana maana. Then Kibaki alikuwa tu mtu simple na kavuta Kalonzo. And then now angalia the government of Kalonzo and Kibaki, my friend, imetulia, iko na record, sio kama sahi ya wakora. Yeah.
So kama if you were to advise Kalonzo Musyoka kulingana ile picha uliona, ungemadvise vipi?
Kalonzo should quit out from this politics of Gachagua and these jokers. Kalonzo, you have the numbers.
So you call these people jokers?
Yes, they are jokers. My friend, these people are jokers. They don't have numbers. Yeah. These people are jobless. Eugene Wamalwa is jobless. He's just a joker. Eugene, who is Eugene Wamalwa, by the way? Hata hawezi kuwa nominated. Yeah. Look at Jeremiah Kioni, watu wake walimkataa. Jeremiah Kioni alienda mpaka kwa election. Ni nini ilifanya Jeremiah Kioni akafail? Eugene alienda mpaka up to election. Kwa nini hakuchaguliwa? Even the governor. So these people are jokers. Look at this guy, another joker who Attorney General anaitwa nani? Muturi. Muturi anaruka this other side. Kama kuna watu wafai katika nchi, the people like Muturi. When we remember the government of Uhuru Muigai Kenyatta, Muturi ndio wale ambao wametuleta. So Muturi, Eugene Wamalwa, whatever, huyu alipatikana kwa lodging na mke wa mtu. Nikumbushe jina yake nimtaje.
Kinyanjui.
No, ni huyu madevu anakaa kama pasta na sio pasta. Huyu alimetuuzia mbolea fake. Yes, those are jokers.
They should be rehabilitated.
Huh?
They should be given somewhere in there.
Wapewe. In fact, Ruto, what Ruto should do, awatafutie kakazi tu, hata kama ni kufagia barabara. Patia Eugene hizo kelele utasikia.
So guys, tumekuwa hapa kupiga story ile, tukiangalia, tukipiga ile reaction ya ile picha ambayo ilipigwa pale na kina Gachagua, Kalonzo na the opposition leaders. So tukimalizia labda, hamna agenda.
Which agenda?
This group haina agenda. But the main agenda wanasema Ruto must go. Ruto is one term president. So tukimalizia ni okay, tunasema Ruto aende nyumbani, but mbadala wa Ruto ni nani?
You know, Ruto is a smart guy. As much as Kenyans doesn't like Ruto, like me, I will not support Ruto. Whether even Raila support Ruto some 100 times, I will not support Ruto. Because Ruto ni mokora. It's a political conman. Ruto alituambia young guys ya kwamba nitaangalia mambo yenu, mama mboga, watu wa bodaboda. Ruto, we vote for Ruto because of economy. I told you this nation, we are well informed. Ruto alitaka alituwin kwa sababu tulijua tukielect Ruto economy itakuwa sawa.
Ama mama bodaboda ataenda kwa serikali?
No, it was about economy. So economy, wakati unaongea mambo economy, mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mjengo, mtu wa whatever whatever, now that economy revolution, that is why smart guys like Gen Z we support Ruto. But Ruto kumbe alikuwa anatudanganya. But despite ya kwamba Ruto ametudanganya, the only smartest guy that anaweza toa Ruto ni Kalonzo. But Kalonzo should come out with a clear manifesto. This group of Gachagua wana manifesto. Now, mi nikuulize, yes, watatoa Ruto under. Ruto now is accounting them. So smart. Nyinyi mnasema mnaungana, Ruto anaenda huko kwenu anawapatia maendeleo. Ruto anatengeneza siasa yake. This guy hawana agenda. In fact, they are wasting time ya Kalonzo. The only person ambaye ana agenda ya nchi hii, ambaye ametembea na Raila for 15 years, hata kama hajatangaza, Najua zile agenda wako nazo. CORD, toward CORD, tuko na tumekuja NASA, NASA and hii nyingine ilikuwa inaitwa aje? Hii ya juzi One Kenya Azimio. Agenda ya CORD nilikuwa agenda ya NASA, ndio agenda ya Azimio, na Kalonzo amekuwa hapo. So hizo ndio agenda ya Kalonzo. So Kalonzo kama anaweza angaliwa vizuri, awachane na hizi group, hizi jokers, then we have the president. But hivi Ruto anaweza rudi, because Ruto is smart. Na ukitaka kushinda Kenya hii, mimi nitakwambia tu for free. Number one, shika IEBC. Haitatoka. Kisha shika IEBC. Na nao sasa angalia the selected panel ya IEBC, uangalie Ruto anavuta upande gani na Raila anavuta upande gani. So if these guys, whether upande wa Raila itachukua na upande wa Ruto, na Raila na Ruto wabaki pamoja, hiyo number one. Number two, unaangalia mambo ya court. Yeah. Ina depend venye two, maybe from next year up to 2027 venye Ruto ata play with the court. Sahi anaweza kuwa rough to the court, akose kuwapatia pesa and whatever, but when it's come to election, my friend, apamp pesa kwa koti, majudges waandikiwe wapi and whatever, ujue Ruto is the next president.
So guys, kama wewe ni mgeni hapo kwa Iano Show KE, unafanyaje? Unafinya ile subscription button, una subscribe, una like, una comment. Na guys, tunapika